Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Ikitokea leo, kuanzia siku ya leo, ukaenda kupata huduma yoyote kwenye taasisi ya serikali, ukatoa fedha yako mfukoni usipate risiti, naomba tuwasiliane ili wahusika hao tuweze kuwashughulikia.
Amesema hayo katika kikao cha baraza la wazee wilaya ya Ngara kilichofanyika kwenye ukumbi wa Askofu Severini Niwemugizi.
Wakati mnanipa ubunge, nilikuta mkurugenzi wa halmashauri aliyekuwepo ameandika barua ya kufuta vitambulisho vya matibabu ya wazee. Mimi na madiwani tulishirikiana, ile barua tuliitupilia mbali, tukarejesha utaratibu wa kuwapata wazee na kuwatibu kwa msamaha. Makofi kwangu. Kuna kitu kinaitwa kikokotoo. Mlishawahi kusikia kikokotoo? Kikakokotoa vizuri, kikatengeneza mapunjo kwa wazee. Nikiwa bungeni, wazee wa Ngara mkanituma nihakikishe kikokotoo hicho kinafutwa au kinafanyiwa marekebisho ili aliyestahili kulipwa shilingi milioni 80 akalipwa milioni 30, milioni 50 iliyobaki tuweze kuirudisha aweze kulipwa. Ni mimi kijana wenu nimesimama kwenye lile bunge, nimezungumzia wastaafu wa Ngara, utekelezaji ukafanyika Tanzania nzima. Mapunjo yote ya wazee yaliyotokana na kikokotoo, Daktari Samia Suluhu Hassan ameyalipa yote na hadaiwi hata shilingi 10. Hapo vipi? Sasa hivi kule Dodoma tunaendelea na mchakato wa kukamilisha utaratibu wa bima ya afya kwa wote. Tunataka Mtanzania afariki dunia kwa sababu Mwenyezi Mungu amekubali, Mwenyezi Mungu ametaka mtu yule mvune. Rais Samia hataki kusikia Mtanzania amefariki dunia eti kwa sababu amekosa rubendazo.
Awali katika kikao hicho, katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Kagera David Molel amewahimiza wazee kushiriki kwenye uchaguzi mkuu mwaka huu kwa kujitokeza katika zoezi la uboreshaji daftari la wapiga kura, kushiriki uchaguzi kwa kupiga kura na kugombea nafasi mbalimbali za uongozi.
Katiba na kanuni hazijakataza mtu anayejiona ana nguvu hata kama una miaka 80 kugombea nafasi yote kwenye chama. Unagombea na ukikubalika, ukichaguliwa, tunaendelea. CCM oye! Ukishaitwa mzee, uwe ulikuwa mtumishi, uwe ulikuwa umejiajiri, uwe ulikuwa na namna gani nyingine, tunahesabu ni mtu anayetakiwa kupewa pensheni. Wazee oye! Na tunakuja tunasema hawa wazee tunawasaidia namna gani? Ndio unaona nasikia tunasema wazee watahudumiwa matibabu bure, watapewa huduma hivi kipaumbele na nini, sababu tunaamini hakuna hela yoyote utaweza kupewa kwa miaka kuanzia 60 kuendelea ya mtaji ukaenda kufanya biashara. Hakuna. Wewe ni wa kuangaliwa. Tukasema tutampa yule kijana uliyemzaa ili aweze kukutunza. Tutampa yule mama ili aweze lakini tutampa na mlemavu ili asiwe mzigo kwako.